Je, wao hawana haki mbele za Mwenyezi Mungu?
Lakini mwalimu wangu, tuzidi kuwakumbusha ya kuwa tulisoma katika Kurani ya 6 aya ya 14 ambapo alisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtu wa kwanza kabisa kusilimu.
Sawa. Naam.
Kwa hiyo ina maana Uislamu umeanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amesilimu.
Sawa kabisa msomaji.
Ndio.
Naam. Lakini sasa kikubwa zaidi kwenye haya mambo ambayo yanatupa mashaka, Waislamu tunaalikwa kuwauliza watu waliokabidhiwa kitabu.
Ndio, amesema kabisa katika aya za Mwenyezi Mungu.
Ukisoma sura ya 10 ya Qur'an aya 94 msomaji.
Qur'ani sura ya 10
aya ya 94.
Nafunua mwalimu wangu.
Funua msomaji.
Qur'ani sura ya 10 aya ngapi?
Aya ya 94.
Aya ya 94 nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Sawa, sawa.
Kuonyesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, anasema.
Nasemaje?
Aya ya 94 anasema, na kama unayaona shaka juu ya hayo tuliyoteremshia,
na kama unaona shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, ndio
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad kwamba waulize watu wasomao kitabu kabla yake, sawa?
Ndio, anaendelea kwa kusema, Mayahudi na Manasra wale waliosilimu.
Mayahudi na Manasara, ndio Aha, hawa anaambiwa kwamba waulize Wayahudi Manasara
na Manasara walisilimu,
ambao kimsingi walikabidhiwa Taurati, lakini pia walikabidhiwa Zaburi, wakakabidhiwa na Injili.
Wakakabidhiwa Injili, Ndio.
Ambavyo hivyo vyote huvikuti mahali popote ila katika Biblia Takatifu, si ndio?
Ndio. Mwalimu wangu nimalize haya.
Sawa.
Anaendelea kwa kusema, kwa yakini haki imekwisha kuujia, usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka.
Sawa kabisa.
Ndio.
Aha. Kama sisi Waislamu tuambiwa tuwaulize walioteremshiwa kitabu na wasomao vitabu, yani Wayahudi na Wanasara,
ndio Bwana anasema wamesilimu,
basi tuwaulize kwa sababu hawa ndio walikabidhiwa Torati, ama Taurati, na Zaburi, si ndio?
Injili Injili Na Zaburi, ndio.
Na jana tulisoma aya nzuri kabisa inasema kwamba Wakristo ni marafiki wa watu gani?
Ni marafiki walio karibu sana na Waislamu.
Na Waislamu. Soma sura ya 5 aya 82 msomaji.
Mwalimu wangu nafunua hiyo aya, sura ya 5 aya ya ngapi mwalimu wangu?
Ya 82.
Wakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi, na wale washirikina wasio na kitabu, Utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wasemao Sisi ni Wakristo.
sawa, na wale washirikina na na wasio na kitabu, sawa. na wale wasemao akina nani? Wale wasemao kwamba sisi ni Wakristo ndio marafiki zaidi kwa Waislamu. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa wanavyuoni na wamchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, Wakijua haki huifuata.
Na wamchao Mungu ndio, hawatakabari, sawa. Aha, wao wakijua haki huifuata. Ndio maana wao ni marafiki zaidi kwa akina nani?
Kwa Waislamu.
Aha, hebu sasa tuwatazame hawa Wakristo ambao wao ndio walitangulia kabla ya kina nani? Kabla ya Waislamu, kama aya kama sura ya 62 aya ya 3 inavyozungumza.
Ndio. Aya ya ngapi mwalimu wangu?
Sura ya 62 aya ya 3.
Sura ya 62 aya ya 3 mwalimu wangu, nafunua hapa.
Sawa.
Nafunua msafu ili nifike. Aya ya 62 aya sura ya 62 aya ngapi mwalimu wangu?
Aya ya 3 msomaji.
62 aya ya 3 nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Anasema, Kama kweli nyinyi ni vipenzi vya Allah na mna hakika ya kupata heshima na daraja kubwa kwake, basi msingeogopa mno mauti kiasi cha kuyaridhia maisha ya dhila kuliko mauti ambayo yangewapeleka kuipata hiyo starehe ya milele.
Anasemaje?
Ni kwa sababu tu ya hofu hii ya mauti ndiyo mkapatwa na dhila badala ya dhila katika miaka michache iliyopita. Hali yenu hivyo yenyewe ni uthibitisho kuwa mnayatambua vyema maovu yenu, na akili yenu inajua fika kuwa kama mkifa na madhambi hayo mtapambana na dhira kubwa zaidi mbele ya Allah huko ahera kuliko hii ya dunia.
Hiyo ni aya ngapi Aya ngapi msomaji?
Hiyo nasoma 62 aya ya 3.
Aya ya 3.
Ndiyo.
Sawa.
Anaendelea, sijamaliza haya mwalimu wangu.
Ndiyo, maliza aya, twende haraka msomaji.
Mwalimu wangu nimekosea kidogo, naomba nirudie haya, nimekosea kusoma.
Haya basi, achana nayo, achana nayo.
Ni nzuri, ngoja nisome mwalimu wangu.
Haya, haya,
Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio baada kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hekima.
amemleta ehe, sawa, eh, ehe, aha. Aya hii inatuthibitishia kwamba Waislamu
Ndiyo wamekuja nyuma
walikuja nyuma ya kina nani?
ya Wakristo,
Ya Wakristo. Kwa hiyo sasa yatupasa sisi Waislamu wote tuwasikilize waliotangulia
ndiyo nyuma yetu sisi Waislamu,
ambao walipewa kitabu kabla ya kina nani?
kabla yetu sisi.
Je, wao walipewa mawaidha gani na waliambiwa nini juu ya Mwenyezi Mungu na juu ya maisha?
Hawa unazungumzia hawa Wakristo.
Ehe.
Ndiyo mwalimu wangu nakusikiliza, nipe haya.
Haya. Swali inasema, je, Ukristo umeanza baada ya Yesu kuzaliwa katika mwili?
Ndiyo mwalimu wangu, tupe haya.
Haya. Jibu ni hapana.
Kwa nini mwalimu wangu?
Jibu ni hapana.
Kwa nini?
Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza
Injili, kitabu ni Injili ya Yohana, ameiandika Nabii Yahya, sura ya kwanza aya ya ngapi mwalimu wangu?
sura aya ya kwanza hadi ya 4 utarukia aya ya 14.
Nisome aya ya kwanza, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Aya, soma msomaji. Hapo mwanzo kulikuwako nani?
neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno, ehe. Naye neno alikuwako kwa Mungu, ehe.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
Umeniambia niruke nisome aya ngapi mwalimu wangu?
Aya ya 14.
Aya ya 14 ni anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. Sawa. Aha, asante. Kumbe hapo mwanzo alikuwako neno, ambaye huyo neno alikuwako kwa nani?
Alikuwako kwa Mwenyezi Mungu,
Halafu huyo huyo neno alikuwa nini?
alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu. Halafu sasa baadaye akafanyika mwili akakaa kwetu.
Kwa hiyo mwalimu wangu nataka kusema kwamba huyu neno ambaye amefanyika mwili amekuja, sio kwamba Ukristo umekuja baada ya Isa bin Mariam kuwa amekuja duniani, badala yake ulikuwepo.
Je, aha, ngoja tutathibitisha kupitia aya msomaji.
Aya, nipe aya
Haya, tuone je sasa huyu ambaye alikuwa Mungu, alikuwa neno, alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu, alifanyika mwili ni nani? Haya, Injili wa Filipi sura ya pili aya ya 5 hadi ya 8, msomaji.
mwalimu wangu, nipe aya, mimi nimeshindwa kuelewa. Injili wa Filipi sura ya pili aya ngapi mwalimu wangu?
Aya ya 5 hadi ya 8.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Anasema aya ya 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo alikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambayo yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa.
Anasemaje?
Nitarudi aya ya 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Sawa. Sawa. Akafanya nini?
Tena alipoonekana ana umbo, nitarudia aya ya 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Sawa.
Tena alipoonekana ana umbo la kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Haya, asante.
Ndiyo,
Aya ile ya Injili ya Yohana imetuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, ambaye neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa nani?
alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa Mungu,
Aha. Alafu huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
akajinyenyekeza akafa mpaka umauti wa msalaba.
Aha. Katika kitabu hiki, asante msomaji, katika kitabu hiki anatuambia kwamba tuwe na nia hiyo hiyo kama ambayo ilikuwako ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya nani?
Ndiyo, Yesu Almasihi, Namna ya Mungu,
Alafu akaona kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho.
cha kushikamana nacho, ndiyo,
Aha, akatwaa namna ya nini?
Namna ya ubinadamu,
Akawa na mfano wa mwanadamu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
ndiyo, akajinyenyekeza zaidi, akawa kama mtumwa
Tena alipoona na mfano wa mwanadamu akajinyenyekesha hata kufa,
mpaka umauti, tena umauti wa msalaba, Ya umasalaba.
tena mauti ya nini? Ya msalaba. Kumbe sasa huyu neno ambaye alikuwa Mungu alifanyika mwili alikuwa ni nani sasa?
Alikuwa ni nani? Amesema ni Yesu Kristo
Ni Yesu Kristo
ambaye tunamwita Almasi.
Aha, tutathibitisha tu katika aya hazipingani. Haya, tulizungumza juzi kuhusiana na swala la uungu wa Yesu Kristo.
Ndiyo mwalimu wangu, nakumbuka umefundisha.
Hebu tusome hii aya, msomaji, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 aya 57 na 58.
Ndiyo mwalimu wangu, nisome tena katika Injili ya Yohana aya Yohana ngapi mwalimu wangu?
Sura ya 8 aya ya 57 hadi 58.
Sura ya 8 aya ya 57 na 58, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Soma.
57 anasema, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
Anasemaje? Ehe. Aha, asante sana.
Leo ni swali wakauliza Mayahudi,
Wayahudi walipokuwa wanazungumza na Yesu, Yesu akawaambia kwamba atakayelishika neno langu hatafanya nini?
hataona umauti.
Hataona umauti. Wakamuuliza, wewe hivi, wewe una akili kweli?
Ndiyo,
Kuna watu wenye imani zamani wameishi,
akina Abrahamu kipenzi cha umma,
alafu wakapatwa na umauti wakafa. Leo hii wewe hujapata na miaka 50, watuambia kwamba tukishika neno lako tutapata umauti.
hata 50 alikuwa hajafikisha mwalimu wangu.
Hivi kweli wewe sipo? Maliza haya msomaji.
Nimalize haya mwalimu wangu.
Ehe.
Anasema sura aya ya